Jambo wandugu wapenzi, Yohane 1:35 na 37 inasema tena, kesho yake Yohane alikuwa akisimama na wawili katika wanafunzi wake, akatazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamusikia akisema, wakafuata Yesu. Siku moja Yohane Mbatizaji alimuona Yesu akikuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu." Na ilikuwa kwa wokovu. Siku iliyofuata alimuona Yesu tena akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." Na ilikuwa kwa utumishi. Ni vizuri sana kutazama namna Bwana Yesu alipokuwa akitembea. Isaya alitabiri, uzuri gani ni miguu yake anayeleta habari njema. Kitabu cha Matendo inasema, naye Yesu alitembea akifanya kazi njema. Na Yohani ya kwanza sura 2 inasema, inatupasa kutembea vile kama yeye alivyotembea. Sasa mawazo. Siku ile wawili wa wanafunzi wa Mbatizaji, Andrea na Yohani, walimusikia akisema, wakamufuata Yesu. Kwa sisi leo, tumufuate vile vile. Amina.